Hello viewers, mambo vipi? Habari za jioni, habari za usiku. Nawapenda jamani, asanteni kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Hii ni Kadala TV kutoka Tanzania, nchi pekee inayozalisha madini ya Tanzanite. Pumba ya mpunga ambayo ninaizungumzia hapa ni pumba ya mpunga ile laini. Sikiliza. Tunapokwenda kukoboa mpunga, mashine inakuwa na sehemu tatu inayotoa product. Sehemu ya kwanza ni sehemu inatoa mchele. Sehemu ya pili ni ile inarusha mapepe mbali kabisa. Na sehemu ya tatu ni pumba ile laini ambayo inatoka na chenga chenga. Hiyo ndo ninayozungumzia hapa. Ndo ninayozungumzia kwenye mchanganyiko wetu kwamba unachanganya pumba ya mpunga, pumba ya mahindi na vile vichanganyio vyetu vyote ambavyo tumekwisha kujadili. Unachanganya pamoja. Pumba ya mpunga ina chenga chenga, ni wanga ule. Lakini pumba ya mahindi ni wanga, lakini pia ina mafuta. Kwa hiyo kuku anapokula pumba ya mahindi peke yake anajaza mafuta mwilini na uwezo wa kutaga unapungua. Kwa hiyo tunapochanganya na pumba ya mpunga, pumba ya mpunga inasaidia kupunguza mafuta kwa yule kuku. Kwa hiyo kuku anaweza akataga vizuri bila shida. Lakini hata unapokuja kumchinja yule kuku usishangae kukuta mafuta, ni pumba ya mahindi. Kuku anakuwa na mafuta mengi, hata unapomkaanga huhitaji tena kuweka mafuta. Kwa hiyo hapa pumba ninayoizungumzia ni pumba ya mpunga, ile pumba laini ambayo ndio inatoka na chenga chenga, afu mchele wako unatoka tu umenyoka vizuri kabisa. Mashine za sataki, kuna mashine zinaitwa sataki. Zile mashine mara nyingi ndo zinakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupembua pepe na pumba pamoja na mchele. Hizo ndo nazozungumzia. Kwa hiyo ukipata ile ndo unaweza ukatumia kuchanganyia chakula chako na pumba ya mahindi pamoja na vile vichanganyio vingine. Sio kama nimeeleweka hapo. Kuna mtu ananiambia jamani, mbona naomba namba yako unipi kila siku? Namba yangu ni 0752 73 42 10. 0752 73 42 10. Hiyo ndo namba yangu. Kwa hiyo unapotaka kuchanganya mchanganyiko wako utumie pumba ya aina hiyo. Si kila mahali kunapatikana pumba ya mpunga. Pumba ya mpunga inapatikana zaidi maeneo yale ambayo wanalima mpunga, kwa sababu ndo wanakoboa mara nyingi, unless uisafirishe kutoka mbali. Kwa wale ambao kwao hakuna pumba ya mpunga, unatumia tu hiyo hiyo pumba ya mahindi. Unatumia tu hiyo hiyo pumba ya mahindi. Pumba ya mpunga kwetu inatusaidia kupunguza pia gharama za chakula, kwa sababu pumba ya mahindi iko juu kibiashara. Yaani inauzwa bei ya juu sana, tofauti na pumba ya mpunga. Kwa hiyo hata kwenye mifugo mingine, kwa mfano nguruwe, nguruwe wanakula sana pumba ya mpunga. Pumba ya mahindi tunaweka kwa mbali, alafu ya mpunga ndo tunaweka nyingi, lakini tunaweka na viungo vile tofauti, mashudu, nini nini nini, chokaa, zile mifupa zote tunaweka pia kwa nguruwe. Kwa hiyo sasa hizi pumba zinapatikana maeneo kwa maeneo, sio kila eneo. Kwa wale ambao hazipatikani wanaweza wakatumia tu pumba ya mahindi, lakini tu ujiandae, ujue kuku wako atakuwa mnene sana na atakuwa na mafuta sana. Wakati mwingine inamkosesha uwezo wa kutaga. Wakati mwingine inamkosesha kabisa uwezo wa kutaga. Hiyo ndo matokeo ya pumba ya mahindi. Kwa hiyo sizungumzii yale mapepe. Yale mapepe haya ndo tunatumia huku kwetu, tunatumia kutandika chini tunapopokea vifaranga, unatandika chini, unatandika gazeti juu. Baadaye wakishakuwa wiki mbili hivi, siku mbili tatu, unatoa magazeti, unawaacha na ile. Ikichafuka inakuwa nyeusi kabisa, unatoa, unawatandikia tena nyingine ile ile ya mapepe. Kwa hiyo ukiwa na maranda ya mbao is well and good. Ukikosa unaweza ukatumia yale mapepe ya mpunga. Ndicho nilichokuwa namaanisha hapo. Lakini maanake kama unawatandikia usisubiri pachafuke mpaka pawe pana ubichi ubichi, unyevu unyevu. Ule unyevu unyevu na ule ubichi ubichi unamzuru kuku, unamfanya apate magonjwa. Kumbuka kuku anapolala hapa, hasa broiler, wanapolala hapa tumboni panakuwa hapana manyoya. Kwa hiyo ni rahisi sana kwao kuupata ule ubaridi na baadaye ukamletea magonjwa kama nimonia, kushirinki kabisa, anajikunja hivi mpaka anakonda kwa sababu ya hali ya ile ubaridi. Kula kinyesi kibichi kunamsaidia, kunamfanya aweze kuharisha sana na kupoteza appetite ya kula. Na ndio maana nilisema.